Kuna kitu kinaitwa mafanikio kwenye maisha. Watu wengi wanaweza wakawa wanahangaika sana kujadili ni namna gani na mimi ninaweza nikafanikiwa. Ndio maana wataalamu husema usipotumia kanuni kuyaendea mafanikio, basi unaweza ukatumia mbinu. Mbinu huwa ni njia ya mtu aliyefeli, lakini mtu anayejielewa ni nini anafanya huwa anatumia kanuni kuyaendea mafanikio yako. Unajua, vijana wengi leo wanateseka ni kwa sababu hawajui ni nini kusudi la Mungu kwenye maisha yao. Unajua, ukilijua kusudi la Mungu kukuleta duniani, basi utajua na kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Natamani kila mtu angetambua ni nini kusudi la yeye kuwepo duniani. Yaani Mungu hakukuleta ili uteseke. Mungu hakukuleta ili udharaulike. Mungu hakukuleta ili upitie shida na dhiki unazozipitia leo, ila ni kwa sababu hujatambua kusudi la Mungu kukuleta hapa duniani. Na ndiyo maana wakati mwingine kijana anakuwa hana maono. Unajua, ukiwa hauna maono hauwezi kujizuia ili kuyafikia yale maono. Mtu anayejizuia ni mtu anayetembea katika maono. Kwa hiyo kijana, tembea katika maono. Shida sio pia kutembea katika maono. Unaweza ukatembea katika maono, lakini ukaisahau ile njia ambayo Mungu amekuandalia kuipita. Kwa nini nasema hivyo? Unajua, watu wengi leo hii Mungu anaweza akawa ameyaweka mafanikio yako sehemu fulani, lakini njia unayoipita kuyaendea yale mafanikio